Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa, lakini pia niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. NTV wanatupa ripoti kwamba ODM suspends 2027 coalition talks with UDA. ODM suspends 2027 coalition talks with UDA. Inamaanisha hivi kwa lugha nyepesi kabisa, lugha ya nyumbani, ODM wamesimamisha, yani ndio kuweka pause, na ni kawaida mtu anapoweka pause kwenye kitu, basi inamaanisha kuna baadhi ya vitu ambavyo wanataka kwanza vikae vizuri, ndo maybe baadaye anaweza akaendelea. Sasa hapa kuna vitu viwili, is either bado kuna vitu wanataka viende vizuri ndo waendelee, ama baadaye waje wakaseme ah, tulipause, tumejaribu kuangalia moja mbili tatu, lakini tunaona bwana lile haliwezi likafanya nini, deal haliwezi likaendelea. Sasa hii ndo ule mchanganyiko ambao baba alikuwa anazungumzia. Hapana, leta nini mchanganyiko. Mchanganyiko tayari umeshaletwa. Kwenye hii video nataka nikupe siri ya ODM. Nataka nifanye nini? Nikupe siri ya ODM ambao watu wengi hawataki kuongelelea. Hizi ndo zile kutafuta makosa, unatafutia mtu makosa, sawa. ODM sasa hivi inatafutia UDA makosa. Mtu ashi kukutafutia makosa like kitu kidogo tu hivi ashakwambia, ah, mimi bwana, mimi hatutaelewana bwana, tutaongea. Nisikilizeni, kinacholeta shida hapa ni zoning, sawa? Zoning, kwa sababu wanahisi hawa watu wanaingia kwenye 18 zao, unaona 18, ile box ya 18 kwa wale ambao waga wana watch football, hiyo inakuwaga ni territory mbaya sana mtu akiingia. And hawa viongozi wa Nyanza especially, hawa viongozi wa ODM especially wa Nyanza, at some point they are feeling like hawa watu wamekuja sana, kwa nini wanakuja mpaka sehemu zetu? Yani unajua kinachonishangaza ni hii ODM na hivyo ambavyo wamekuwa wakisema ndo chama kubwa Kenya, ndo chama kubwa Kenya, na wanafuata UDA, wanakuwa na wasiwasi na UDA, UDA tena Nyanza. How comes? Kwani mmeisha kiasi gani kama ODM? Yaani nyie mmeishaje mpaka ODM inalia huko Nyanza kwamba hawa watu mbona kama wanatukosea heshima na nini na vitu kama. Nilikuwa nasikiliza jana and I was like, hey, nyie ODM nyinyi. But again, ukiachana na hii kutafutia UDA shida ambao wanatafutia kama ODM, washajua vizuri hapa mbele sio kuzuri, washapata mpaka na information kutoka huko ndani UDA wenyewe wana wasiwasi na wao, na baadhi ya vitu ambavyo wanataka haviwezekani kutokana na namna walivyokuwa weak baada ya kina Sifuna na wao kujitenga na kuanza kujitafutia watu fresh. Walidhani wakiwatoa kina Sifuna itakuwa rahisi, watafanya chochote ambacho wanataka kufanya, lakini what happened? Akina Sifuna na wao walitoka na wakatoka na watu, na mimi mwenyewe hapa nikawaambia kinachofanyika wa ODM sasa hivi ni kwamba walio wengi ni viongozi wa ODM, sawa? Viongozi wa ODM ambao wako Linda Ground ndo wengi, lakini hakuna watu wengi. Watu wengi nazungumzia wanachama, ndugu yangu. Hapa kitu muhimu ni wanachama na wanachama wanaolinda wananchi, Linda Mwananchi timu ambayo inaongozwa na kina Sifuna, Babu Karoli na wale watu wengine akina Hamisi. Si kama tunaelewana? Sasa na wao pia si tu kwamba ni wapumbavu, si tu kwamba ni wajinga, si tu kwamba hawaoni kinachoendelea. Hawa watu ambao sasa hivi unaona wananungunika na wanatafutia UDA makosa. Ah ah, hizi stori za zoning sio kitu ambacho kinaweza kikafanya mtu aseme jamani, sisi tumesuspend mazungumzo. Uongo, uongo. Si walikubaliana wafanye kazi pamoja? Kwenye kufanya kazi pamoja shida iko wapi? Kama mtu mwenzako amekuja huku, mtafute tafute huko, shida iko wapi? Hasa story ya zoning, mtu asikudanganye kwamba ndo inafanya eti hawa watu wa suspend sijui na nini. Ah ah, wao wenyewe washaona bwana, hatutoboi, inabidi turudi nyuma kidogo, steps zingine kadhaa, tuanze kupima tunafanyaje. Na niliwaambia ODM, mimi hapa nilikuwa nasema tafadhalini ODM, hakikisheni mnashikana, shikaneni. Leo history ya zoning haingekuwa issue. Hii ODM ni very strong. Chukua hiyo Linda Mwananchi, unganisha na hiyo Linda Ground, unganisha na ile ya Mombasa ile, Unganisha wewe mtu yeyote wa ODM ambao mnamuona bado yuko ODM, unganisha kila kitu, weka sehemu moja. Wana UDA wenyewe wangekuwa wanaogopa hata kukaribia ODM. Mimi si ndo nakwambia ukweli, kwa sababu UDA yenyewe imekufa. Hiyo UDA haina nguvu sasa hivi, maybe Rift Valley na sehemu zingine moja mbili tatu hizi za kulazimishwa lazimishwa. ODM wangeshikana, yani hata mtu wa UDA hawezi kufikiria kuanza kupeleka. Wewe unadhani wanapata wapi confidence watu wa UDA kwenda kupeleka candidates hizo zones za ODM? Si wanajua hawa watu hakuna kitu, si they know, si wanajua. Nataka niwarudishe nyuma kidogo. Raila chama kilikuwa gani chake ODM, and baba mimi namtolea kofia hata kama hayupo, naweka chini. Baba namwambiaga hongera sana kwa kazi kubwa ambayo alifanya hapa ODM. Every season baba alikuwa anahakikisha watu wanaielewa chama chake cha ODM, watu wanaipenda chama chake cha ODM, watu wataichagua chama chake cha ODM. Hata baada ya uchaguzi watu bado watastick na yeye kwa ODM. Na hivi vitu vyote sio, baba alikuwa mzee, lakini hungemkuta sijui nyumbani. Baba eti wiki mbili hayupo. Watu walikuwa washaanza kujiuliza, mzee kwani yuko wapi? Kwa nini imefanyika? Mzee yuko wapi? Watu tayari walikuwa washaanza kujiuliza, baba yuko wapi? Baba yuko wapi? Baba hata wiki moja angekaa nyumbani. Baba alikuwa anapambania chama, mimi nakwambia. Each and every day, baba angepata nafasi hivi kidogo hivi, alikuwa ashaenda huko, asharudi huko, ashafanya rally, nipe rally ya mwisho ODM Linda Ground imefanya, chana Linda Mwananchi, Linda Ground imefanya. Hawa ambao wanalia sasa hivi UDA inawakosea heshima, wamefanya siku gani? Wewe umeona rally yao imekuwa successful na wamefanya na watu wamejaa? Lini umeona wewe? Hawajafanya. Hawajafanya kwa nini? Hawana direction, wao wenyewe wamejichanganya, hawajui waende wapi, warudi wapi, wafanye nini, wakae wapi, hawajui, wamejichanganya. Baba alikuwa anaipambania kabisa chama, akahakikisha kabisa chama kilikuwa kubwa baada ya uchaguzi, kabla ya uchaguzi. Shida inatokea hapa kwa wafuasi nani hawa ambao wanajiita wanafunzi wa baba hawa wabunge ambao mnaona walikuwa wanashikwa mikono hawa magavana wabunge ambao mlikuwa mnaona wanapewa tickets. Shida inaanzia hapa. Ilifika point ambapo hata hawa viongozi sio lazima wafanye kazi, mimi nakwambia ukweli, kwa sababu wanajua zoning, mzee atakuja atambeba mkono, kwa sababu mzee tayari ashajitengenezea mazingira mazuri, chama chake tayari kinafanya vizuri, yani hata ana stress, akiingia sehemu anajua anabeba mkono, mtu anashinda. Ndio hivyo, ndio ukweli ambao upo. Angalieni sasa hivi wanataka the same same thing iwe inafanya kazi mpaka dakika hizi. Haiwezekani, mzee hayupo, mzee mwenyewe ambaye alikuwa anapambania chama hayupo. Mnataka yani nyie mnafikiria hiyo formula ya zamani inaweza kafanya kazi bila baba? Haiwezekani. Nyie wenyewe si mmejichanganya mpaka mtaki mtu ambaye anaweza kaplay ile role ambayo baba alikuwa ana play, hata kama hamfikii, mmemkataa. Na ndo hawa wako hapa Linda Mwananchi, mmekataa. Do you know hiyo zoning hiyo, kama ungekuwa mmeshikana hapa, yani hamngekuwa mnafikiria mambo mengi, na nitarudia kusema. Ilifika point wabunge wenyewe wanalipia tu. Unaweza kuona wanapiga kona nyingi, wanapiga kona nyingi hapo kwa sababu wanajua mzee na yeye ana watu ambao wanamzunguka. Pia kitu nini, unapewa ticket, unashinda. Viongozi wa ODM wakazoea vibaya sana, wakawekaga kwenye vichwa vyao kwamba tutachaguliwa tu, tutachaguliwa tu. Haya, ndo huu 2027 inafika, 2027 ndo hii hapa ishafika. Ishafika hii. Sikilizeni, hiyo tutachaguliwa tu, hiyo haipo. Kama wewe ni mwana ODM na unaniangalia, hiyo ya kuchaguliwa tu haipo ndugu yangu. Kama hukufanya kazi, we unaenda nyumbani. Kama hukufanya kazi unafanya nini? Unaenda nyumbani. Watu wanajiamini na nyie. Ni sasa hivi ni running battles left, right and center. Leo mtu wa, zamani ODM watu walikuwa wanaiogopa, mimi nakwambia wamejikosea heshima mpaka kila mtu sasa hivi anataka kusimama nao. Hawa hakuna kitu. Nyinyi tunasimama na nyinyi, hamna kitu. Mpaka UDA inaenda kupeleka candidates Nyanza. Wamejua, wamejionea, wao wenyewe wanajua kabisa hawa hapa hakuna kitu. Hakuna kitu. Before niendelee, assume Rigathi Gachagua at your own risk. Riggy G mwenyewe alisema na aliongea kuhusu ODM. Sio nini, sio hivi, si.
Wakaona ni mchezo. Riggy G akasema, "Hey, hakikisheni mna market chama chenu." Ah, si nini nini. Sikiliza hapa Rigathi Gachagua alikuwa anaongea, lakini wanaona kama mchezo.
Sell your parties. Most fellows don't even market their parties. Their work is to criticize Riggy G for selling DCP. Unataka nikuje niuze chama yako? Wewe kwenda kwa soko, hii ni soko huru. Kuja Nairobi, useme hii yangu ndio yenye kuvuma hapa CDCP. Wenye Nairobi wataamua. But let nobody try to make me feel that I am committing any political crime by marketing my party DCP. That is my job. Kutoka asubuhi mpaka jioni mpaka usiku. Sasa ndio kazi yenu pia. Tuuze chama che? Yes. You build your party, come we compete. I don't hold any brief for any party, even if you're united opposition. I hold no brief for anybody. I sell my party and then I work with parties within united opposition. Let me say I am very saddened that William Ruto is killing ODM, and we would want ODM to be a strong political party. Strong political parties are good for our democracy. And let me tell ODM, you will lose every seat here in Nairobi if you follow William Ruto. Kura ya William Ruto Nairobi ni 24,000 only. Ile alikuwa anaringa nayo ilikuwa ya Riggy G, nimehama naye. Kalonzo is not with you. Mtatoa viti wapi? Wewe mtu ya Mathare Oluoch, utatoa kiti wapi? Kura ya Riggy G hapo na ya Kalonzo, umehama umeenda nyumbani. Ati mnafuata William Ruto watu ya ODM. William Ruto amenunua ODM, imeuzwa na Junet na Wanga. Tayari wamechukua deposit. Eh? Sasa siku Raila alikufa, the day Raila died, Junet used to be with Raila throughout. He never went to collect his body. Alifika airport akajifanya ni mgonjwa, akawachwa akiuza ODM. Hao mabroka wameuza ODM. Sasa ODM people, Narok seat was yours, imeenda na DCP. Kisa East was your seat, imeenda na DCP. Hii Purko ward ilikuwa yenu, imeenda na UDA. Kisa East mlikuwa namba 9. Si ndio? Hii Kariobangi mlikuwa namba 3. Namba 4. Hii ODM imekwi? William Ruto has destroyed ODM and we are very saddened. We are very saddened. And mimi aliniambia nikiwa deputy yake, hii ODM hii nitaimaliza. And it is true. I want to tell what ya ODM. Mukikubali ODM iuziwe Ruto na Junet na Wanga, mtakuwa a minority party. You only get a few seats in Luo Nyanza. Sasa Masaini tumefukuza nyinyi huko. Kajiado mumepoteza. Narok muenda. Kakamega hamuna kitu. Nairobi tumemaliza nyinyi. Sasa mko wapi nyinyi watu ya ODM? But we don't want ODM to die. Sasa tumesikia William Ruto amesema akinunua ODM hataki Sifuna, atamfukuza. Edwin Sifuna, I want to tell you, my brother, you are a good leader. Ukifukuzwa na William Ruto, you are welcome to DCP. Sifuna akuje asikuje? Sifuna is a great senator in Nairobi. And I have no problem with the DCP supporting Sifuna to be the senator of Nairobi. We have no problem. Si ndio? William Ruto amesema hata huyu Babu Owino akinunua ODM akwe. Babu Owino ukifukuzwa na William Ruto, this is your home. Kuja, kuja nyumbani. Si ndio? And DCP is a party for Kenyans, patriots. Great leaders like Sifuna has space hapa. And if you feel uncomfortable in DCP, Babu and Sifuna, come to Wiper, our partner, no problem. But nyinyi watu ya ODM mkifuata William Ruto hapa Nairobi, hakuna hata kiti hata moja mtapata, because kura ya William Ruto ni 24,000. Iko inakona hapa Lang'ata.
Sasa nyinyi mnajua Kalonzo ndio amekuwa akisaidia nyinyi. Sasa mnafuata Ruto. Ruto hana chochote Nairobi. Eh? Lang'ata tutashinda. Yeah. Tutashinda. Yes. Tutaangalia. And I am clear in my mind. Where Wiper is strong, we support Wiper. True or false? Where DAP Kenya is strong, we support them. True or false? Where DCP is strong, they support us. Si ndio? Na hizi viti ni ya kila jamii katika Nairobi. Katika governor, senator, women rep, tutaangalia vile tutachanganya watu ya Kenya so that we have the face of Kenya in Nairobi. That is the way. But I want to assure you, we have looked at Nairobi and past performances and regional alignments. Nairobi ni ya united opposition 100%. So you newspapers don't twist. Ati Riggy G anataka Wakikuyu wachukue Nairobi. Don't. Just be professional and be fair people. And you must know that also you have a responsibility to be truthful. Don't twist narratives. You know? Niambie ODM nyinyi, mimi tumejipanga vizuri. UDA 60% ya UDA tumechukua kama DCP, si ndio? Sasa nataka tunyemelee area za ODM. Si ndio? Si Narok tumechukua? Si tumechukua Kakamega? Tumechukua Nairobi? Tuendelee tusiendelee? Sasa hii Nyanza ndio iko kibarua kidogo. Lakini all these other ODM zones vile wameenda kwa Kasongo, you know ODM without Abagusii, without Mulembe Nation, they are dead. You know huyu Raila alikuwa anasaidiwa na Wakisii, Waluhya na Wakamba. Wote wamehama, wako United Opposition. Sasa wamebaki wachache ndio wanasaidia William Ruto, and not all of them, just a few. But I want to ask the great patriots, James Orengo, Anyang' Nyong'o, please don't allow William Ruto to kill ODM. ODM is Raila Odinga's great legacy. Na msidanganywe, nilisikia Oburu akisema ati wanangojea NADCO report ikuwe implemented. Is a lie. William Ruto aniambia hiyo kitu ya NADCO hakuna pahali itaenda. Wewe mzee Oburu, tell William Ruto, if he is sincere, he wants to implement NADCO, the way he removed people from office within 2 weeks, atafute pesa, aite wabunge, awapatie na waseneta wapitishe NADCO within 2 weeks. It will not happen. It's a lie. The 10-point agenda, full implementation of NADCO report, it will not happen. Inclusivity in governance, wapi? Project and strengthen devolution, hakuna. Economic investing in the youth, wapi? Nimesikia William Ruto akikemea vijana wetu na kuwatukana. Oh, these young people, they are cowards. They don't want to marry girls. Oh, they are fearing girls. Why can't they marry? These boys cannot marry because they have nowhere to take the girls. How do our young people marry a girl and he has no salary?
Mpaka Riggy G mwenyewe anasema tutanyemelea hizo sehemu za ODM zingine, maybe Nyanza ndio kunaweza kukawa na issue, kwa sababu anajua mmefanya watu wakawadharau wakina Wanga, Junet, watu wamewadharau sana. Mmefanya watu wanaona watu wadogo wadogo ambao hata hawajui kitu ambacho wanafanya, na kwa sababu nyinyi wenyewe ndo mmejitakia, nyinyi wenyewe ndo mmejitakia. Mimi nimemsikiliza Wanga, nimemsikiliza nani, si wazee wengine, nimesikia watu wanaongea ongea hizi stories za zoning. Nimesikia wazee, nimesikia kina Wanga, nimesikia jana Omanyo ule acting secretary, I don't know kama ni acting ama ndo secretary general, wanasema ati tunataka heshima. Heshima gani nyinyi mnataka heshima gani nyinyi wenyewe? Nyinyi mmejichanganya. Mbona mmeingia kwa nyumba ya mtu? Nyinyi si mmeingia kwa nyumba ya mtu na mna demands zenu ambazo nyinyi mnataka zitimizwe, si ni ukweli? Si kuna vitu ambavyo mnataka kwenye huo huko huko ambako mmeenda huko kwa UDA, alafu wao wanawaambia vitu ambavyo not even wao wanawaambia. Kwani hamwezi mkatumia tu akili muone Ruto yeye anataka president. So kama Ruto anataka president, maisha za watu wengine zisimame. So mtu asisimame kitu kingine kwa sababu nyinyi mna support Ruto kuwa president. Hii ODM Ah, ODM mmepotea kweli. Hivyo kama ndo mnataka kureason, hai, mmepotea sana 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 sana, mmepotea. Tio ODM sijui huko sijui ni zone ya sijui ya wapi. Zone gani nyie mnazungumzia zone gani? Hebu kwanza itazame kwanza hii video, mtazamaji wangu, ndo tuendelee.
As the national chairman of the ODM party, I also want to make it very clear that this Homa Bay County and this entire region is an ODM zone. It is an ODM zone. And the next time I see what I saw at the funeral of Koyo, where my party leader is seated and some people have come there shouting, "UDA," we will not agree. We will not accept. It will not happen. It will not happen. It will not happen. Not under my watch as national chairman of the ODM party. This is an ODM zone. Na hatutaki madharau. And you can see we are quiet. Unaweza ona simba amenyeshewa ukadhani ni paka. Hakuna paka hapa. Hakuna. Onge. Onge paka ka. Wan simbni. Wanang'owa. Wan sibuoche. An sibuor madhako. Amilo be kamano. Musa be kamano. Bensuda be kamano. Eve be kamano. Inya neno no muol to sibuor. Kaluma be kamano. Wachni wadwa nochop gike. Ochop kare. We want it. We want to get to the bottom of this matter. Awacho wechego because Were would have said them on my behalf if I was the one who was slain. Do wacho gi bedo koluor. Yeah. Ambe awacho gi koka luor. Yeah. Ok awacho gi koka luor. Awacho gi koka luor. Wan jo ODM. And I want to say, this is an ODM zone. We will protect ODM with our lives. We will protect our party leader with our lives. We will protect it with whatever it takes. Yeah. And if you want to dare us, I will tell you today, bring it on. Bring it on. Yeah, don't dare us. Kik utug kodwa, be kik uchawa. Ok wadwar achaya, be ok wadwar oyuma. Adwa wacho ni Jakowaro, Ogai ma Milambo.
Four, our relationship with our broad-based partners, UDA, the Central Committee noted with concern.
UDA party.
UDA party. The Central Committee noted with concern the goings on and the unwarranted public utterances by some senior officials of the UDA party aimed at causing anxiety and disquiet among our members. As a party that believes in its principles, ideology, and the foundation on which it was founded, we demand respect from the UDA party. Five, Kenyans are concerned about the increase in fuel prices. We know this is a global problem. While noting the government's efforts to mitigate the situation, we continue to push it to do more to cushion Kenyans from effects of the crisis. That's the end of the statement. Unless someone has a question.
Here to voice their concern first, as read by the secretary, the division in the party, ODM, and the idea of zoning areas for nomination purposes. I do condemn this strongly. This division does not augur well for the Luo community and Kenyans at large. Zoning is not the way forward. It is an attempt to mislead the people. It will end up nominating loyalists to the nominating authority, thus denying people The right to make choices that they think are relevant. Those that have been appointed in parastatals or in government or in the ODM party must be protected by our people who were elected. They cannot be there at the mercy of one individual claiming that she is the authority on behalf of the party to keep chasing these individuals that have been appointed in civil service. As it is today, there is short of people in the public service, which includes parastatals, and we can ill afford through our MPs to attack them. I want to call upon our MPs to ensure and to fight for their areas.
Eti sijui anapoteza Nyanza, sijui ukipatikana, sijui nini. Sikilizeni, nyie mnaongea Nyanza tu, nyie mnaongea Nyanza, hiyo Nyanza ndo mnaongelelea. Hamjaona Mombasa sisi, yani hamjaona Mombasa. Sisi wenyewe ambao tunafuatilia tunajua Mombasa hata ndo kubaya. Nyie hata mnasema Nyanza. In fact Nyanza hiyo hata ndo wanawachokoza tu. Nyanza wana sehemu ambazo watu wako serious ni kama huko Mombasa. Yule gavana wenu yule msipomshikilia vizuri, ha? Wewe mimi nakwambia huko Mombasa. Huko Mombasa ni wrong number, wrong number. Yule Jicho Pevu anakuja vibaya na anapewa support na nyinyi mnasema nini bwana? Nyinyi mnasema nini? Moha. Nyie mmeona Moha kweli na United Opposition namna ambavyo wanamsumbua Nasiri huko Mombasa. Na akina Nasiri ndo walianza kunani kulia. Ah, bwana, hawa watu wanatukosea heshima. Heshima gani? Heshima gani nyinyi mnataka kushikwa mkono? Heshima gani? Hakuna. Hiyo Mombasa kwani ni ya kila mtu. Yaani kila mtu anataka kugombea kitu. MCA, mbunge, wapi huko, senator, governor, kila mtu anaruhusiwa, anaruhusiwa. Sasa mjue Mombasa sasa kuna yule SG wa UDA. Hiyo Mombasa moja hiyo bado kuna Mohamed Ali. In fact Ali ndo strong zaidi. Mimi nakwambia ukweli. Alafu ndo nyie sasa mko na Nasir na wengine ma independent bado wapo. ODM bwana, nyie mmechelewa kabisa yani this time round. Hata kama ndo mnasema sio mnakosewa heshima, eti ndo mnaanza kususpend sijui nini. Hiyo basi lenu hiyo lazima likufe. Hiyo akina Wanga lazima inakufa, na hata hii ya UDA hii lazima ikufe. Hiyo ya UDA kwanza hata inapata wapi? UDA haiwezi kapata governor Mombasa. Haiwezi, mimi nakwambia ukweli. Mchana UDA haiwezi kapata governor Mombasa, UDA haiwezi kapata governor Nairobi. UDA governor Nairobi? Uongo, mimi nakwambia ukweli. Acha niwape kesi moja, nataka niwape kesi moja tu ya Mombasa. Muone namna ambavyo Nasir anapelekwa mbio.
Wacha niite kiongozi wetu. Unajua pale Mombasa katika United Opposition tunataka kuwa na gavana wetu. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na mimi na wengine tutaongea tukubaliane candidate wetu atatumia chama gani, ikuwe DCP, ikuwe Wiper ama ile tukakubaliana. Na ni kijana shupavu anaitwa Mohamed Ali, Jicho Pevu, kijana ya maana.
Zimmerman hoye! Zimmerman hoye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Mimi nataka kuleta ujumbe hapa katikati mwa jiji la Nairobi ya kwamba kule Mombasa atakayeongoza jeshi ya nchi kavu, ya wanamaji na hewani kupitia Riggy G na Kalonzo Musyoka na United Opposition atakuwa ni Jicho Pevu. Na nataka niseme hivi, wakati wa vijana kusimama imefika. Sisi kule Mombasa tunasema kama noma na iwe, kama noma na iwe.
Vuguvugu la tatu limeanza. Tuko na wazee mbele yetu ambao watatuongoza na hekima. Ukisikia kule Kitengela vijana wanafanya kazi, Siaya kazi inaendelea, Central kazi inaendelea, Kisii kazi inaendelea, Ukambani kazi inaendelea. Ukiona jicho pevu ujue kuku kashatolewa manyoya, kazi imebaki ni kukula. Si namna hiyo? Na wale wote wanaoeneza propaganda wajue ya kwamba His Excellency Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka wamekaa chini na wamekubaliana, Simba ni mmoja, ni gurume pwani mzima, nilete watu wa pwani kwa hesabu. Si namna hiyo? Munakaribisha watu wa pwani na musikuwe na wasiwasi. Yule wa kule Bonoko anajiita Sultan, mimi ndio dawa yake. Si munajua namna hiyo? Eti sasa nasikia anataka kiti ya deputy president. Nitakuja na makasi, nitamunyoa design mbili, upara upande moja na upande mwingine. Sawa, si namna hiyo? Watu wazima, muko tayari? Muko tayari kutembea na sisi? Muko tayari tuende katika hii vita ya kukomboa Kenya? Hebu munionyeshe kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. Basi mimi nasema asanteni sana. Nilikuwa mgonjwa kwa miaka moja, nimeanza kutembea, na sasa mimi katika hii siasa ninataka muniite mchezaji wa kupanda na kushuka. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante. Moha anatosha hatoshi? Apewe asipewe? Mimi nataka kuuliza wafuasi wangu wote pale Pwani ya kwamba watu wangu wote wale wananiunga mkono, candidate wetu wa United Opposition kwa kiti cha gavana ni Mohamed Ali aka Jicho Pevu. Harambee!
Na nilipokuwa hospitalini baada ya upasuaji mara tatu, wengine walianza kusema Mohamed Ali si mtu wa hapa. Mulisikia? Ati arudi kwao. Mara naambiwa nirudi Mandera, mara naambiwa nirudi Wajir, mara naambiwa niende Isiolo. Ninataka kuambia mwenye mji amefika, siendi popote, tutabanana hapa hapa. Wamama hoye! Eti kwa sababu mimi nakosoa, kwa sababu mimi najenga shule, naweka library, shule zote za Nyali nimenunulia basi, nimeweka basari, nimehakikisha usalama umepatikana. Nyali ilikuwa na kituo kimoja cha polisi, leo tuko na 7. Wamama wanafanya biashara. Juzi mumeona nimeweka ma street light za sola za kisasa mitaani, mumeona hamjaona? Alafu wanasema eti Mohamed Ali si wa hapa, arudi kwao. Nakuja kutoa tangazo maalum, nakuja kutoa, uwe Masai, uwe Mgiriama, uwe Mwarabu, uwe Mswahili, wewe una haki ya kutafuta uongozi katika Mombasa County. Na waambiwe Mohamed Ali amesema mnaniita mimi ni Mbara. Mwambie mimi na Wabara wengine wote na wenyeji wengine wote wa hapa hatuendi popote, tutatafuta nafasi hapa na tutachaguliwa hapa. Ndio maana miaka 3 hamujawaona. Badala wajenge shule, nasikia wanazunguka zunguka, wanaita wamama, wanawafungia mahali kama hapa, kila mama anapewa pakiti ya unga, alafu wanasema sisi ndio viongozi. Hiyo unga kuleni kwa fujo. Mfanye nini? Kuleni kwa nini? Hiyo ni pesa yenu wameiba. Wamekataa kutengeneza hospitali, wamekataa kujenga barabara, wamekataa kuandika vijana wenyu kazi. Kuleni hiyo pesa kwa mpigo, na siku ikifika pigieni handsome boy. Halo, halo, eti siku ikifika mpigie nani? Waambie hichi chuma cha reli, waungane wote. Tena nawataja kwa majina, siogopi. Wewe Abu Joho, wewe Joho, wewe Harub, wewe Sarai, wewe Abdul Samad, wewe yeyote atakayeungana na wao waje. Nataka Wafike saba wakuja wapambane na mimi na jeshi yangu ya nchi kavu, kwa sababu nitamaliza ujinga hii Mombasa. Kuna mwanamuziki mmoja wa reggae aliwahi kuimba na kusema, anaitwa Bob Marley, aliimba katika ile albamu yake ya I Shot the Sheriff, aliweza kusema, "Every time I plant the seed," he said, "kill them before they grow." Yaani matajiri na hawa wanasiasa bandia, kauli mbiu yao ni moja, kuua watoto wa maskini. Watawaua vipi? Wanasema njia rahisi ya kumaliza mtoto wa maskini, mnyime elimu. Ndio maana watoto wetu wa mama yetu wakiona hawa wanasiasa wanakimbia, "Mheshimiwa, kura yangu hii, mheshimiwa, Mungu akuweke, mheshimiwa, tano tena." Badala asimame anyenyekee, aseme poleni sana, sijafanya hii, nitafanya. Anakimbizwa akiombwa pesa ili watoto wa maskini waliokosa elimu wanaweza kumwabudu. Hatutakubali tena kuabudu miungu bila damu.
Na mambo bado, mambo bado kabisa, mtazamaji wangu. Sasa kabla sijaendelea na matangazo hapo, kuna huyu mtoto ambaye sio amepotea afu amepatikana huko Uganda and maafisa wa polisi wa Uganda walimpata pale wakamhoji and wanaulizia kama unajua mzazi wake, kama unajua anaweza kawa anatoka wapi, basi tusaidiane kabisa hapa, namba ya mzazi ipatikane chap chap, arudi kwao nyumbani. Anasema alienda na ndugu yake huko akamwacha huko Kampala. So hebu muone, maybe mnaweza mkawa mna mmoja au wawili wanamjua, tuone namna ambavyo anaweza karudi nyumbani.
Kwa majina naitwa Beri la Kwa majina naitwa Beri la Kumu Juma.
Speak louder.
Natoka Kenya na nilikuja na kazini yangu anaitwa Kevin Odhiambo. Nilikuja na Kevin Odhiambo, tukakuja na yeye akaniacha kwa Kampala. Sasa sijui niko wapi. Mwenye ananijua anini wazazi wangu awaambie pale niko.
Your parents are called?
Jojo Dera, Odhiambo, Plista, Nyabutu.
You are from which village?
Miyundi village.
Miyuni.
Yeah.
In Kenya.
Yeah, from Rwanda.
Miyuni from Rwanda in Kenya.
Yeah.
So you are here in Uganda, you don't know how you reached there.
Yeah, I come with some my cousin and brought me. No, school I'm not going because school fees.
You said you are called who?
Beri Lakumu.
She's called Bella Kumu and she's from Kenya, Rwanda. She's in Uganda here at CPS Kampala and she does not know how she has reached here. So she's looking for people who can help her to go back to Kenya and find her parents. Please, if you know her, help us to rejoin her. Contact CPS Kampala, Uganda.
Lakini ukiachana na hiyo pia, friend of mine is selling this Toyota Note KDG 385P 2014 car, a very nice car, well maintained, original paint. Mimi binafsi nimeiendesha nikamwambia hiyo acha mtu wa Double Updates aipate. It's a very nice car and inauzwa 650,000, bei ya asubuhi kabisa hii hapa. Gari nzuri, wale wa Uber unaweza ukanunulia mtoto wako Uber, unaweza ukajinunulia wewe ya kufanya biashara zako, utoke hapo uende point A point B, movements muhimu sana hiyo, kwa sababu ni 1.2 liters, 1.2 liters sasa hivi mafuta ilivyokuwa juu, inaweza ikakuserve vizuri sana mtazamaji wangu. Gari nzuri tu, hata sio la kuanzia, ni gari nzuri, naweza nikasema hivyo. Distance unaweza ukaenda nyumbani. Hii hapa ni gari nzuri sana, na nilisema hapa Double Updates lazima nimpe mtu mmoja achukue gari hili hapa, aende nayo. So kwa mtu ambaye anaulizia documents nini kuiona, unaweza ukanipigia tu simu chap kabisa, nikupeleka uone gari, wewe mwenyewe uamue kama utaiweka Uber, kama utaitumia kwenye matumizi yako ya kawaida, there is no problem.
Then mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri. A friend of mine ana upgrade, si ndio? Ku upgrade au ndo kufanya nini? Anataka kubuy nyingine, anataka kununua gari nyingine, and akasema hii kwa sababu ametumia pia kwa muda na imemserve vizuri na tayari kuna ka sehemu anapiga piga macho ameona nyingine, bas wacha tu peane hii hapa kwa mtu yeyote ambaye anataka hii Nissan Note 2014 nzuri kabisa, KDG, kila document, everything ipo intact kabisa. Wewe ni hela, chukua na logbook. Kama unataka kutransfer, chap chap kabisa, kila kitu kipo and mimi naamini everything is gonna be all right. Nataka tumalizie hapa kwa kumalizia, nataka tuendelee kwa kuambia hawa ODM kwamba sio kila mtu ni wa ODM. I hope tunaelewana, sio kila mtu ni wa ODM. And mimi nataka kusema hivi, baada ya mzee kufariki vitu vilibadilika, vitu haviwezi vikasimama pale pale sehemu ambapo ilikuwa. And baada ya mzee kufariki there are so many things ambazo zilienda zikafanyika, sawa, kwa sababu wao baadaye waliamua kusupport Ruto full time. Once umeamua kumsupport William Samoei Ruto full time, now what do you expect? Watu wakupende? Kama nyinyi wenyewe mshaingia kwenye kwaya, sometimes hata namsikia Ruto anasema wana ODM wana support Ruto hata kuliko wana UDA. What did you expect, guys? Kama haukufanya kazi kama mbunge, kama nani, kama kiongozi wa ODM kutoka hizo sehemu zenu ambazo mnaziita sijui ndio zone yenu, what do you expect? This time round hakuna kushikwa mkono. What do you expect? Market chama chenu. Rigathi Gachagua anatuambia hapo vizuri sana. Kindly hakikisheni mna market chama, hakikisheni mna market chama. Mnatembea na Ruto alafu bado mnasema oh, mnakosewa heshima. Nyinyi wenyewe si ndio mlichagua kufanya nao kazi ama nani? Kuna mtu aliwalazimisha? Mkasema baba aliwaacha. Haya, si mkae, ni nini mnataka kukimbia muende wapi? Kaeni huko huko ambako nyewe mliachwa. Si msema mliachwa? Haya, kaeni huko ambako mliachwa. Mkiambiwa msisupport support tu nani blindly, nyie hamsikii. Mnaona kama oh, mnaonewa. Haya, sawa, ndio hiyo mliachwa, mnakimbia mnaenda wapi? Wenzenu washajua you guys you're weak, wameanza kuwapeleka mbio, mnaanza kulia ni nini? Mnalia nini? Kaeni huko mpigane, mpigane huko, mjue namna ya kufanya vitu. Hapa hakuna cha shortcut, hakuna cha shortcut. And Rigathi Gachagua anasema hapa kila siku, kwanza ndo anawapiga kwa Rigathi Gachagua naye sometimes hey, namuonaga hivi nasema kweli huyu jamaa huyu sasa ndo opposition sasa, huyu ndo kweli ndo opposition, achane nao wengine, huyu ndo opposition sasa. And Riggy G alisema polepole atakuwa anatupea siri za hawa watu, tusikuwe na haraka, but Mosmos atakuwa anatupea siri za hawa watu. Kuna hapa kwa alifanya combination moja hatari sana, nikasema basi hii hata ODM wenyewe wakiona hivyo kwa macho yao wanasema huko kwa Ruto yani tutatoboa kweli tutatoboa kwa sababu ana vitu vya ndani, na at some point nilijua hapo kwenye serikali kuna mtu anaweza akawa anampa 1 2 3, anamwambia kwamba Riggy G, njoo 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 nikwambie kitu hapa hapa, wanataka kufanya hivi na hivi na hivi na hivi, alafu anajua mapema kabisa Riggy G, anajuaga mapema kabisa Riggy G. Sasa sijui ni wapi hata kionjo tu muone, alafu ndo tumalizie.
Si ndio? Sasa wakasema hapana, hii kijana ni mbaya, ataharibu. We ongea, hii kijana hapana. Nikasema kama Methu haongei, mimi siongei, na mimi nisipoongea hata we hutaongea. Tukapatia Methu, akampatia maneno. Sasa nimeona huyu mtu anaitwa Soprano ati akienda kuomba msamaha juu yetu, na yeye siku Uhuru alikuwa president, huyu Soprano alimsomea na akamwambia sisi tunakuheshimu, hatukuogopi. Huyu Ruto aliambia Uhuru tunakuheshimu, hatukuogopi. Sasa Methu akimwambia Ruto tunakuheshimu, hatukuogopi, iko makosa? Kwani nyinyi watu ya Bili mnaogopa Ruto? Mnaogopa Kasongo? Mimi najua watu ya Bili mnaheshimu Kasongo, lakini mnaheshimu Kasongo, lakini ama mnamuogopa? Sasa nikuulize wewe Soprano, wewe unaenda kuomba msamaha ati juu yangu na Methu, Kabla hujaomba msamaha juu yetu, wewe kwanza uombe Wakenya msamaha kwa kuua watoto ya Gen Z ukiwa waziri ya Interior, si ndio? Wewe Soprano, ukimaliza kuomba msamaha kwa sababu ya kutumika kama CS Interior kuteka nyara na kuua watoto ya Gen Z, uombe Wakenya msamaha kwa kusambaratisha vita dhidi ya pombe haramu, kwa sababu tulikuwa tumemaliza, wewe ukasambaratisha hiyo vita, ukarudisha pombe kila pahali katika Jamhuri ya Kenya. Wewe Soprano, kabla hujaombea sisi msamaha, uombe msamaha kwa kutumia pesa ya Wakenya vibaya, kutumia shilingi milioni 8 kila siku kukomboa mahelikopta kuzunguka Kenya kudanganya Wakenya, si ndio? Ati areretwo ati acindane na niĩ nĩ Kasongo no ahote rĩu werwo athiĩ atĩ kwaria na andũ gũcindana na niĩ rĩ, andũ no gũtheka. Arũgama kwaria rĩ, ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure, aende asiende, aende asiende. Mimi nilisema juzi hapo Kenyatta National Hospital, nikatangaza ya kwamba iko shida, manurses hawana dawa, hawana gloves, pesa yao hailipwi ile ya deductions, hakuna chakula Kenyatta National Hospital, pesa nalipwa kwa eCitizen, Kasongo ameiba. Leo wamegoma, wagonjwa wamepata shida pale, wagonjwa hawana chakula, hakuna dawa, hakuna chochote. Na nilisema wewe Kasongo unasema wewe ni patron ya Nairobi Hospital ambaye ni private hospital. Wachana na private hospital, enda shughulikia maneno ya Kenyatta National Hospital ambaye ni public hospital, ndio tujue wewe unasema ati uko na kilo za kutosha, tujue wewe ni rais, si ndio? Sasa tumeona goons wamejaa Kenya, na sisi tunataka tueleze hakuna goons. Hii ni serikali. Hii goons inapangwa na William Ruto, Kipchumba Murkomen na Raymond Omollo, na vile wanataka ni kuleta confusion, ndio walete askari waue watu alafu waseme ni goons. Ndio naona Murkomen akisema ati iko shida ya goons, ati ameunda special police unit to deal with goons. Wewe Murkomen, wewe ndio mwenye goons mkiwa na Kasongo na Omollo. Utateua special unit namna gani to deal with the goons, na wewe ndio mwenye goons ya Kenya? Nyinyi mlituma goons kanisani Othaya Witima ACK Church waue sisi, askari ya polisi pale Kikuyu. Huyu kijana wa bibi ya Ruto, huyu mheshimiwa ya huko anaitwa nani? Ametuma polisi kupiga watu ya Kikuyu. Sasa yeye analia, anatoka Inooro ana NTV, anatoka NTV anaenda Citizen, anajaribu kujitetea, mambo imeharibika. Wewe Ichung'wah ulituma polisi kupiga watu walikupigia kura mara tatu. Wewe umejimaliza wewe mwenyewe. How can you send police to beat and humiliate the people who elected you? Nyinyi mumebeba ufala na Kasongo. Kasongo anakuambia chukua polisi ukapiga ile watu walikuchagua. Wewe ni mjinga ya saa ngapi unaweza tuma polisi kupiga ile watu ambayo walikuchagua? Ni ujinga si ujinga? Ni ujinga si ujinga? Mimi niseme sisi tutatembea kila pahali. Goons alituma wachache wakanyoroshwa na raia, akaleta polisi wanaitwa RDU ambaye walipanga na mtu anaitwa DIG Masengeli na Murkomen, wameumiza watu wa Kikuyu. Sasa wewe Ichung'wah umetengeneza maadui 30,000 wale ulipiga na tear gas. Hapo awali ulituma mtu na nyuki, wawachilie nyuki siuwe watu ya Kikuyu. Mungu akasaidia hizo nyuki sikasema hazitaki kuumiza watu kwa sababu hawana hatia. Ulipoona nyuki zimekataa ukalete polisi. Sasa wewe unatoka station hii unaenda hii unaenda hii unalia kwa sababu mambo yako imeharibika. Wewe utaenda nyumbani pamoja na Kasongo.
Sasa wewe ufuatane na Kasongo huko Sugoi, mkakae na yeye huko, si ndio? Na watu ya Kikuyu wameniambia nirudi huko. Mimi nimetangaza nitapanga, nitarudi Kikuyu town, nitaenda Kinoo, nitaenda Rusigiti. Watu ya Kikuyu ni watu yangu, they are my supporters, na nitawatembelea tena. Ukitaka kupanga polisi tena wakuje wapige watu, endelea, then tuone wewe utafika wapi. Finally ndio nimalize. Sisi ni watu ya democracy. Mimi naunga mkono mambo ya demokrasia. We want strong political parties for our democracy. And that is why nimekuwa nikisema watu ya ODM, msikubali William Ruto amalize ODM. Mkanipigia kelele, mkaniambia to keep off. I have seen Gladys Wanga now is crying. Junet Mohamed is crying. All the leaders ya Raila wanalia. I warned you ya kwamba Kasongo atamaliza ODM. Amepanga Mombasa, iko chama ametengeneza ya kupatia Joho ODM ikwishe katika pwani. Huyu Oparanya atajiuzuru hivi karibuni, amepewa chama ya Western. Kasongo anataka ODM ikuwe chama ya Wajaluo. Na hapo ndani ya Wajaluo pia amepangia nyinyi. Amechukua huyu PS anaitwa Raymond Omolo, amempatia pesa na goons awekee candidate ya kumaliza watu ya Raila. Anataka watu ya Raila wote wafukuzwe, aweke sycophants katika Luo Nyanza. Hii ODM, Mungu akisaidia nyinyi, mtafikisha wabunge 20. Nairobi hamwezi pata hata kiti moja. Mlienda mnafuata Ruto, Ruto hana wafuasi Nairobi. Wale alikuwa nao walikuwa na watu yangu, nimempatia. Ametusaliti, ametupiga teke, tumechukua watu wetu. So ODM, you not have any seat in Nairobi. Luo Nyanza, Kasongo and Omolo atawekea nyinyi candidates ya UDA. ODM will be lucky to have 20 members of parliament. So mimi ODM, mimi siingilii mambo yenu, mimi ni Mkenya mwema. Ningetaka legacy ya Raila ya ODM ikae chama kubwa, tushindane na DCP na chama zingine. The only way you can survive before muingie any cooperation with William Ruto, mkubaliane zile area zote ODM ilikuwa na maarufu, UDA iondoke, msimamishe watu ya ODM. If you don't do that, atamaliza nyinyi. Na niliambia nyinyi msiseme, sikuambia nyinyi. I warned you because akipanga kumaliza ODM tulikuwa na yeye nikiwa naibu wake. Siku alichukua Raila, nikamuuliza huyu mzee unataka nini na yeye? Akasema wacha nilete hii mzee karibu, nimpange aende AU, akienda AU nimalize ODM. Kwa bahati mbaya akashindwa kumsaidia. Kwa bahati mbaya mzee ametuacha. Sasa vile alikuwa amepanga wakati ile ya kumaliza ODM ndio anafanya. Sasa nyinyi mna shida pale, mnamuibia oh broad based, oh bread based, na yeye anakulia nyinyi chini. Na nyinyi watu ya ODM, sikiza sisi watu ya mlima. Sisi tukimwambia unamjua, muulize sisi. Alitudanganya hapa. Nimeona juzi huku anapiga kudanganya nyinyi, hata anapenda nyinyi. Hapa kwetu alikuwa anatengeneza mutura. Nyinyi hamjui huyo mtu. Akimalizana na nyinyi watu ya ODM, mtakuja mnalia vile watu ya mlima tunalia.
Bas, kuna mengi sana ambayo ningekupa, lakini tumefika mwisho wa recap. Vitu bado ni vingi ambavyo vinaendelea. Sasa usikae mbali sana na Double Updates. Make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Kubwa zaidi pia make sure una like the video, utakuwa ni support sana, lakini pia share kwa wale ambao wana share, tufikie watu wengi, then everything is gonna be all right. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.